Mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Tupige magoti tuombe.
Na upendo wako, kwani umetukirimia tangia maisha yetu yaonekane katika dunia hii iliyojaa dhiki na shida. Tunakushukuru tena katika siku hii ya leo, siku nzuri ambayo umeruhusu tuione na tusherehekee mibaraka yako. Mbele yetu kuna tukio kubwa gumu katika maisha yetu, lakini kupitia Roho Mtakatifu Mungu tunaomba uongozi wako ukawe pamoja nasi. Mbele yetu kuna mkate ambao ni kielelezo cha mwili wako. Mungu wa mbinguni, tunapoenda kushiriki kuumega huu mkate, Mungu tunaomba ukafae na ukae faida katika maisha yetu ya Ukristo. Nakabidhi kanisa lote na viongozi wote tunapoenda kutumia, Mungu uwe pamoja nasi. Tunasema asante tukiomba na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Mungu mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunayo meza mbele yetu na tunatumia divai hii kama kielelezo cha damu yako pale msalabani. Tunapokitumia Yesu, tukapate kukumbuka damu yako ambayo ilimwagika kwa ajili yetu sote wa dhambi. Tunapotumia, tunaomba Yesu utakaso wako ukae pamoja na kila mmoja wetu, tuondolee hata dhambi zetu ambazo tumezitenda katika maisha yetu yote. Neema yako ikadumu kuwa nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Katikati yetu kuna mtu Mungu amemtendea jambo ambalo unasema hili lilikuwa mkono wa Mungu. Kuanzia Januari, hata kama ulishashuhudia hapo katikati,